Misingi ikiharibika ya ndoa, heshima ambayo Mungu ameikusudia inaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa leo nitakwenda kukufundisha kwa ufupi sana. Iko misingi sita ambayo hii misingi adui ameiingiza kwenye ndoa. Ni misingi lakini adui ameileta, ameiingiza kwenye ndoa. Inaonekana kana kwamba ni misingi ya Mungu, lakini lengo lake adui kuimiliki hii ndoa. Chochote kitakachozaliwa hapo, wawe ni watoto, tayari alishaweka misingi yake, anaanza kuwatawala na kuwamiliki. Uharibifu unaingia kwenye hii ndoa, heshima ile ya Mungu haiwezi kupatikana tena. Haleluya. Nitaongelea vitu ambavyo inawezekana hujawahi kuvisikia. Nitaongelea misingi. Mungu alipomuumba mtu mume na mtu mke, aliweka kusudi la hawa watu kuja kuwa pamoja. Lakini shetani msingi wa kwanza anaouweka, anauweka msingi wa uzinzi. Hawa watu wafanye uasherati kabla hawajaingia kwenye nini? Kwenye ndoa. Tayari huu msingi ukishaingia, huyu adui anapata nafasi. Hata kama huyu mtu akaingia kwenye ndoa, tayari ana mlango wa kuishambulia hiyo ndoa, asipojua ile dhambi aliyoitenda kule. Akijua akaingia kwenye toba na matengenezo, maanake Mungu atamsamehe na